Habari zilizotolewa na kampuni hiyo ya dawa hapa Marekani, Pfizer, ikishirikiana na ile ya Ujerumani ya BioNTech, ni kwamba wametengeneza chanjo yenye nguvu za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa asilimia 90. Ingawa haya ni matokeo ya awali, lakini ni muhimu sana katika juhudi za kudhibiti janga hilo. Chanjo hiyo iliyofanyiwa majaribio kwa watu 43,500 kutoka mataifa 6 ulimwenguni, kufikia sasa inasemekana kutoonyesha athari zozote za kiafya kwa waliofanyiwa majaribio. Kampuni ya Pfizer inasema kuwa hatua iliyobaki sasa ni ya kuwasilisha chanjo hiyo kwenye idara ya ukaguzi wa ubora wa dawa na chakula ya Marekani FDA, na iwapo itaidhinishwa basi huenda ikaanza kutumika kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Kulingana na Dr. Simon Clarke ambaye ni profesa wa microbiolojia kwenye chuo kikuu cha Reading, chanjo hiyo ni tofauti na nyingine zilizowahi kutengenezwa.
This is an entirely new way of generating a vaccine. People have been trying this sort of thing many, many years without any success.
Mfumo mpya kabisa wa kutengeneza chanjo baada ya watu kujaribu kwa miaka mingi bila mafanikio kutumia njia hii.
And it's where you take a little piece of genetic material called a messenger RNA, lots of copies of it, and inject them into people and into muscle.
Ni mfumo ambao unahusisha kuchukua chembechembe ndogo inayojulikana kama messenger RNA na kisha kumpiga mtu shindano kwenye misuli ambapo protini inaundwa kutokana na virusi.
And those muscle cells take up the bits of mRNA, messenger RNA, and make protein.
Utafiti unaoendelea kufanywa na wanasayansi kwa sasa ni iwapo chanjo hiyo inayotolewa mara mbili inatoa kinga ya kudumu kwa wanaotumia. Profesa Azra Ghani ambaye ni mkuu wa magonjwa ya kuambukizwa kwenye chuo kikuu cha Imperial mjini London, hapa anatoa tahadhari.
These early results are based on relatively few cases, and it's important to bear in mind that these are fairly short follow-up, and so the results are reported just.
Matokeo haya ya awali yanatokana na majaribio yaliyofanywa kwa watu wachache sana. Muhimu kutilia jambo hili maanani kwamba bado ni mapema.
Kuna zaidi ya aina 200 ya chanjo za kupambana na virusi vya korona zinazofanyiwa majaribio kote duniani. Takriban 12 miongoni mwa dawa hizo ziko katika awamu ya mwisho ya majaribio. Kuna chanjo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford kwa ushirikiano na kampuni ya AstraZeneca na ambayo iko kwenye awamu ya tatu ya majaribio. Nyingine ambazo zina matumaini mazuri zinafanyiwa majaribio ni zile za kampuni ya kutengeneza madawa ya hapa Marekani ya Moderna na Novavax. Ingawa chanjo ya Pfizer huenda ikazalisha matunda, haitakuwa rahisi kutolewa kote ulimwenguni na hasa kwenye mataifa maskini yasiyo na umeme wa kutegemewa, kwa kuwa ni lazima ihifadhiwe kwenye mazingira yenye baridi nyingi. Ni lazima ihifadhiwe kwenye nyuzi 80 chini ya sifuri kuanzia kutengenezwa hadi kuwekwa kwenye mwili wa binadamu. Khadija Riami, VOA, Washington.